Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Ni Simba dhidi ya Mbeya City. Ni mchezo ambao kwa upande wa Simba wanahitaji mashabiki wao wawe na furaha, yani wapate pointi tatu. Sasa pointi tatu hizo wanazipateje? Ni kuwa na kikosi ambacho kipo kwenye ubora. Tayari kwa upande wa kocha Suleiman Matola ameweka wazi kikosi ambacho kitakwenda kuhusika kwenye mchezo huo, yani idadi ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Tunafahamu wapo watakaoanza, lakini pia wapo ambao wataanzia benchi, na hii hapa ndio orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Kwa upande wa magolikipa, Aishi Manula kama kawaida yupo kwenye orodha, lakini pia Beno Kakolanya naye pia yupo kwenye orodha. Na hao ni magolikipa ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City. Tunafahamu ni magolikipa ambao wapo kwenye ubora, hivyo kwa upande wa Suleiman Matola atachagua golikipa yoyote aweze kuanza kwenye kikosi chake. Upande wa mabeki ambao wapo kwenye orodha ya kutumikia mchezo huo wa Mbeya City siku ya kesho, naona hapa jina la Gadiel Michael yupo kwenye orodha, lakini pia Mohamed Hussein yupo kwenye orodha, Henock Inonga Baka beki huyo katikati yupo kwenye orodha hapa, lakini pia Pascal Wawa kutoka huko nchini Ivory Coast naye pia yupo pamoja na Joash Onyango. Na hiyo ndio orodha rasmi ya mabeki ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya kesho. Kwa mabeki wengine tunafahamu pia wana majeraha. Shomari Kapombe licha ya kuendelea kufanya mazoezi lakini bado anataja kuto kuhusika, ana asilimia chache sana. Hivyo kwa upande wa klabu ya Simba wanakwenda kupambania pointi tatu na mabeki hao. Upande wa viungo naona hapa jina la Sadio Kanouté. Sadio Kanouté tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu vile ambavyo amekuwa na msaada mkubwa, yupo kwenye orodha. Lakini pia kiungo punda Mzamiru Yassin yupo pia kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Lakini pia Ral Bwalia kama kawaida yupo kwenye orodha licha ya taarifa kusema kwamba mwisho wa msimu huu ataondoka kunako klabu ya Simba baada ya kuuzwa ndani ya klabu ya AmaZulu ya huko nchini Afrika ya Kusini. Lakini pia Clatous Chota Chama baada ya kurejea na kufanya mazoezi amerejeshwa ndani ya kikosi, hivyo amewekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Hiyo ni kwa upande wa Suleiman Matola. Baada ya sintofahamu kuendelea na kocha Pablo ambaye tayari aliondoka, sasa kocha ameondoka, Clatous Chota Chama ulisimamishwa na kocha aliyepita, hivyo wameona sasa iwe vyema aweze kurejea ndani ya kikosi. Upande wa mawinga ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo, Pape Ousmane Sakho yupo kwenye orodha hapa, tunafahamu pia ubora wake na alivyokuwa na msaada. Lakini pia Yusuf Muhilu yupo kwenye kikosi hapa cha wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Lakini pia Jimson Mwinuke, bwana mdogo huyu ambaye mara nyingine amekuwa akichezeshwa kwenye eneo la ulinzi. Lakini pia Kibu Dennis ambaye amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba anaendelea kuwepo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Lakini pia upande wa washambuliaji, John Raphael Bocco nahodha ndani ya kikosi cha Simba ambaye makali yake yanaonekana kama amerejea hivi mwishoni, yupo kwenye orodha hapa. Lakini pia MK14 Meddie Kagere naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo wa Mbeya City. Sasa kocha ni mwingine Suleiman Matola atakwenda na mfumo upi? Hebu tusubiri pale ambapo kikosi rasmi cha wachezaji 11 watakaoanza kitakapotoka, na mimi kama kawaida nitakuwekea hapa kikosi ambacho kitaanza moja kwa moja mapema tu siku ya kesho. Hivyo kuwa tu karibu hapa na Swahili Media ili uweze kufahamu ni nani na nani ambao wataweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Hii ni Swahili Media, nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako. Tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.